Bwana Dalali, habari yako bana? Kama tulivyoongea kwenye simu, nadhani mimi ndio Mr. Katunzi. Nadhani tuliongeongea tu kwenye simu toka juzi jana, leo asubuhi. Ni kwamba mimi ile nyumba nimeshaiona na nimeridhika nayo kabisa, lakini pia nitaka nikute tuongee swala la malipo sasa, kwamba swala la malipo nilihitaji tulifanya walau kesho, manake leo mfumo wa benki nayotumia umeleta shida kidogo utoaji wa fedha, lakini kuna swala nalishughulikia kwa sababu nishaongea na uongozi wa benki kwamba nahitaji kufanya matumizi na manunuzi upesi sana, kwa hiyo wanalishughulikia hili. Sasa nitaka nikombe jambo moja kwamba hebu hili swala langu uliweke pending basi, usiruhusu mtu mwingine akaingia kudalalia hicho kitu akanunua hiyo nyumba. Hiyo nyumba nahitaji nichukue mwenyewe kama nilivyokuambia kwenye simu. Sasa hebu shughulika nalo hili basi bwana dalali, au unasemaje?
Tatizo lipo, tatizo lipo, lakini sisi tunachokiangalia, tunaangalia kwamba mtu anahitaji, labda anahitaji bidhaa, unahitaji nyumba, ila inafaa unatoa kiasi fulani cha kutanguliza kama makubaliano. Lakini pia kama nilivyokuambia, huyu mwenye nyumba imefikia hatua anahitaji kutafuta madalali wengine, kwa sababu nyumba wateja ni wengi sana, lakini haoni mteja anayefika bei, hadi anaanza kuhofia kwamba aidha sisi madalali tumeweka kiwango cha juu sana, lakini sisi madalali tunakula kiwango cha 500,000 tu. Kwa hiyo pia mimi hili nilipigania ofisini pale, nikaona kwamba wewe unafaa uichukue nyumba, lakini nikuhusie sasa, hebu jitahidi leo nipe jibu jioni, jibu la uhakika kwamba nyumba unachukua au hapana, swala la pesa limefanikiwa au hapana, kwa sababu masuala ya kibenki na manunuzi hayaingiliani na sisi. Ile ni biashara huru na ni ya mtu mwingine, sisi ni wasimamizi tu, si unajua hilo lakini.
Ndiyo, najua, lakini pia kaa ukijua kwamba masuala ya pesa pia nao ni muhimu, lakini hapa hakujaribika kitu. Naomba nikupigie jioni nifanye maarifa sasa hivi. Naweza nikaenda kuchukua, kuna akiba ipo sehemu, lakini jioni nitakupa mrejesho mzuri sana. Kwa hiyo hebu naomba basi unipiganie. Nitakupa kiasi kidogo cha kupiga debe hapo, ila nyumba nahitaji niichukue na kuomba sana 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 bwana dalali, nilindie bana, ile nyumba nahitaji sana ile nyumba, na kuomba sana sana sana, usiache hili bana, nipe muda bana, jioni tu nitakutafuta, tutaweka mambo sawa, na nitakupatia hela chai, nitakupa hela chai kidogo basi, usijali kuhusu hili, tutalimaliza tu, usijali. Sawa bwana dalali, hebu naomba niamini, niamini mimi ni mkweli na ni mwaminifu bana, siwezi kufanya ujanja ujanja kwenye biashara za watu. Niamini, niamini boss.
Sawa, mimi sina tatizo, tatizo sina kabisa, ila muhimu sasa wewe nakupa option ya mwisho. Ikishindikana hili swala jioni, basi ili haitakuwa upande wangu tena, hautanilaumu. Na ujue kuna wateja wengi tu wameshatoa ofa kibao, tena ofa zaidi yako. Watu wamefika hadi milioni 17, na wewe nikwambia milioni 16,500,000 tu. Mimi nampa mwenye nyumba milioni 16 na bakiwa na 500,000 tu, na unalijua hilo. Lakini nikaona kwamba sio mbaya, milioni 17, 16,500,000 sio mbaya, lakini wewe pia ni jamaa wangu, umenitafuta muda mrefu. Hivyo basi jitahidi upate pesa, jioni nitafute, tuweke mipango, uandae hati, basi kesho tufanye maandishi, makabidhiano, umiliki nyumba. Ni kitu kidogo tu.
Okay, asante sana. Tajitahidi jioni tu nitakupa mrejesho, wala usijali, hili nitaliweka sawa. Sasa hapa atafutwe Ana ili afanye mipango ya kupata pesa upesi sana, maana naona akaunti yangu hapa inasoma pesa kidogo sana, alafu hii pesa inabidi ni balance kula na kufanya matumizi madogo madogo, alafu bado kodi ya mwenye nyumba nao. Sasa hapa ngoja nimtafute nimpe maneno matamu matamu, nimwambie mipango yangu ile ya milioni 380 sasa imeiva, kwa hiyo nahitajia nipate milioni 13 au 12. Hata ukinipa milioni 12 ana sio mbaya, ukinipa milioni 12 inanitosha. Hiyo milioni 1 nitatafuta mwenyewe. Okay. Pigia simu ana yake, pigia simu ana yake ikuje, ikuje upesi, lete pesa, pesa mbongo.
Jamani, mpenzi wangu Katunzi amenitafuta mapema yote hii, kuna nini? Au amenimisi? Maana yule Ila nahisi kuna dharura. Cha kufanya hapa niondoke mapema, niwahi kurudi kabla mume wangu hajarudi. Huyu mlinzi naye yuko wapi? Unaweza ukajikuta kasinzia huko kashajisahau. Mlinzi!
Naam madam, nakuja samani, nakuja.
Hebu njoo hapa haraka.
Madam, samani sana. Andi nilikuwa huko, nilikuwa nafanya fanya usafi kule uani, maana kama unavyojua kwamba uliniambia mimi najitahidi kazi ndogo ndogo, sio lazima azifanye dada wa kazi, wakati na mimi nipo hapa na mimi kazi yangu eti iwe sio kushika rungu tu. Kwa hiyo nilikuwa najaribu kufanya kazi maneno yako. Samani sana kama nimechelewa, lakini kama nitakuuzi niwie radhi. Sisi huwa tuna matatizo hayo, ndio maana tumekuja hapa kuajiliwa. Samani sana, niwie radhi.
Umekaa kizembezembe tu, haujui majukumu yako. Hivi wewe unafikiri umekuja kula hapa tu?
Hapana, hapana.
Mjinga wewe, hebu ona alivyovaa.
Oh, madamu wangu, naomba nisamehe sana, nisamehe sana kama nimekukwaza, uvaaji wangu, uchelewaji wangu na vitu vingine. Samahani sana madam, nakuomba sana, niko chini ya miguu yako madam, samahani sana. Najua wewe ndiye bosi wangu, kama ulivyoniambia kwamba nafuata amri kila kitu unachoniambia wewe. Naomba nisamehe sana madam. Ndiyo madam, ndio.
Sasa mimi natoka, naenda dukani mara moja kuchukua mahitaji.
Ndio, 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 nimesikia.
Nikute umemaliza kazi zote ndogo ndogo. Umesikia? Kafungue geti haraka.
Ah, naenda, naenda, naenda.
Sasa mwanangu, sasa hivi mambo yameiva mwanangu. Haupaswi utoke nje, uende sokoni, ukazurure mitaani. Sasa hivi mwanangu, kinachotakiwa wewe ni kukaa ndani tu. Umesikia mwanangu? We sasa hivi ni bibi harusi mtarajiwa. Kesho kutwa tu mnafunga ndoa na mwenzio. Naomba mwanangu ujitulize. Ni kweli mamangu, wala hata usihofu. Mwenyewe mama najua siwezi kutoka. Kwanza mama, nina furaha sana mamangu kuwa na Kazora. Nahisi Kazora ni mtu sahihi sana kwangu kuliko hata Juma. Unajua mama, Juma isingekuwa baba mimi nisingeolewa na Juma kabisa. Nadhani mama mwenyewe unakumbuka. Baba aliniforce tu eti kwa sababu Juma alikuwa na nafasi nini kulinda heshima, yani wazee bana. Lakini mama, kwa Kazora nahisi mama yangu nipo sehemu sahihi. Inshallah, naomba tu asije akabadilika, maana watu mamangu huwa hawaeleweki. Ila naomba Mwenyezi Mungu aendelee kumpa moyo hivyo hivyo Kazora wangu. Kweli mama Kazora ni tulizo la nafsi yangu. Inshallah, Mwenyezi Mungu naomba asimbadilishe Kazora wangu. Amin binti yangu. Inshallah itakuwa hivyo kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Mwanangu, mimi nafurahi nikikuona una furaha. Furaha yako mwanangu ni furaha yangu mimi. Wala hata usijali binti yangu, unavyotaka iwe na itakuwa kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Na ukumbuke mwanangu, utakapoenda kwa mme wako, usisahau kuswali, usisahau kumwomba Mwenyezi Mungu, usiwe mbali na Mwenyezi Mungu. Hapo mwanangu utaona swala la ndoa ni rahisi, lakini mwanangu ukitaka uone swala la ndoa ni gumu, ni jela mwanangu, uwe mbali na Mwenyezi Mungu. Kwa naomba mwanangu ujitahidi sana, usije ukafanya kama vile mwanzo. Unajua mwanzo naye mwanangu ulikosea, ulijisahau sana, hata stara tu ulikuwa hauvai. Sasa mwanangu, hapo ulikuwa unategemea nini? Kwa hiyo mwanangu, naomba usisahau niliyokuambia mwanangu. Halafu mwanangu, kuna kitu nilikuwa nataka kusahau. Jitahidi sana mwanangu, uwapende ndugu na wazazi wa mme wako. Si unajua anavyompenda mamake Kazora. Kazora anampenda sana mamake. Sasa naye mwanangu, jitahidi umpende mamake Kazora kuliko hata yeye anavyompenda. Naamini mwanangu, ukifanya hivyo utaona maisha ya ndoa ni kama pepo. Insha Allah mamangu kipenzi, nadhani we mwenyewe mamangu unanifahamu. Mi sitaki niongee zaidi, yaani kwangu wala hiyo hata sio kazi.
Oh, Kigoli mpenzi la Azizi, Karibu sana. Ndio nimekuta nimemaliza hapa kula chapati zangu na maziwa. Karibu sana. Si ungependa ule nini? Ungependa unywe nini mpenzi?
Asante mpenzi wangu. Mi sihitaji kula chochote. Nachotaka tu nisikie sauti yako. Afu isitoshe nimetoroka. Inabidi niwahi kurudi kabla mume wangu hajarudi.
Mpenzi, umetoroka. Njoo, usiogope. Hivi unajua kwamba tumekaribia kuwa huru? Unalijua hilo? Wala tusihofie chochote. Alafu pia mi sipendi unamwita mume wangu mbele yangu. Nadhani unaweza kutafuta jina lolote lile na jina lake, unaweza kumuita Jay au Juma. Sio lazima umwite umpe hadhi yote hiyo. Hiyo hadhi nipe mimi. Mapenzi yote nipe mimi. Majina mazuri niite mimi. Mi ndio na mamlaka ya kuitwa hivyo. Unafeli wapi mme wangu? Mme wangu, mme wangu. Hilo jina mbele yangu ni kunikosea heshima. Hiyo hadhi ya jina hilo ninalo mimi tu. Lakini kama nitakukwaza samahani, ila napenda tu mimi ndio niite majina mazuri. Sio kumpa hadhi nzuri ile kama vile mimi sipo. Elewa, mimi nipo, nipo na nipo sana na nakujali karibia kwa kila kitu. Chochote unachotaka nakupatia. Ukitaka gari nitanunua, ukitaka nguo nitanunua, mapenzi nitakupa, pesa nitakupa. Ni wewe tu hujaamua kuja kuishi kwenye maisha yangu. Ila nikuombe sasa uniwie radhi kama nitakukwaza, maana inaonekana bado labda ni mapenzi ya dhati kwake. Eti mpenzi, si ndio au?
Sio hivyo mpenzi wangu. Naomba unisamehe kama nimekukwaza. Ni kweli wewe ndo una haki ya kuitwa majina mazuri mazuri. Nisamehe. Basi niambie ulichoniitia, yaani na haraka.
Nilitaka kukwambia tu kwamba ule mpango wangu wa milioni 380 umeshatimia, na unajua nikajisahau sasa, kumbe kwenye akaunti yangu nikashindwa kuhamishia pesa kwenye zile akaunti zangu za nje. Nimejikuta akaunti yangu ya ndani hapa, yani hapa tulipo, nina kiasi cha milioni 360 tu. Imagine sasa. Sasa afu nawaza naanzaje kukosa dili nono kama hili? Milioni 380 unawekeza, baada ya 1 month unaingiza kiasi cha milioni 540. Imagine unapata faida ya milioni 160 ndani ya mwezi mmoja. Sasa nikawaza nikasema, unaonaje ukiniongezea kiasi cha milioni 15, walau najua hizi procedure za kuhamisha pesa kutoka nje na nini kitaweza kukamilika. Unalionaje hili? Kwa hiyo nilikuwa nahitajia unipe kiasi cha milioni 15 tu, 15 tu mpenzi.
Milioni 15? Usijali, tutapata tu. Hapa inatakiwa niwahi, nikampetipeti, nimbembeleze. Tutapata tu, mi na imani tutapata, usijali.
Wow, nakupenda sana Ana, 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 mrembo wangu mzuri, unavutia kila saa, natamani niwe nawe, usiniache, nikilala nikuote, nikiamka nikuone, nikitembea nikuguse, nikikutazama ucheke, nakupenda sana, macho mazuri, sura nzuri, sauti nyororo. Wow! Oh, mpenzi Ana, tabasamu lako, shukurani yako, mapenzi matamu nayapata kwa Ana, kila kitu kizuri nakipata kwa Ana, pesa mingi naipata kwa Ana, nampenda sana Ana wangu, ananikosha roho, ananikosha roho na mutima wange iyeyeye.
Asante jamani mpenzi wangu. Jamani mpenzi, umenifurahisha sana. Natamani tushinde wote. Lakini ndio hivyo, muda umeshaniacha. Acha nimwahi mme wangu. Oh, sorry. Lakini acha tu nimuite hivyo. Unajua sasa hivi tunataka pesa. Nimwahi ili nikambembeleza aweze kunipatia.
Nimepiga honi mara kibao sana hata ufiki. Nimepiga honi wewe hadi nashuka naamua kufungua mwenyewe. Shida nini?
Ulikuwa umelala au una usingizi sana, na nishakwambia hiki kitu kwamba ishauri kampuni yako mjaribu kutengeneza mfumo wa shift. Ni nzuri sana hii, inasaidia. Imagine sasa hapo ni usiku, amekuja mhalifu au sisi hatupo. Uone kwamba unaweza ukapata hasara, ukatia hasara kampuni yako, umeibiwa sasa. Na ulikuwa wapi kwanza? Ah, nashindwa kukuelewa.
Ah, bosi, samahani, samahani sana bosi. Unajua ule muda unapiga honi, inawezekana nilikuwa nasumbuka na makelele ya vyombo jikoni. Unajua nilikuwa najaribu kuoshaosha vyombo jikoni, ndiyo maana labda sikusikia. Sasa wewe unajua pia matatizo ya kuwa kule ndani, unaweza ukawa usimsikie mtu kabisa, maana kelele za vyombo naweka ili beseni maana linadondoka, mavijiko yanapiga kelele. Samahani sana bosi wangu, hili halitojirudia. Sema tu kazi zilikuwa zimenizidia bosi wangu.
Kazi? Una maana gani? Tangu lini umeanza kufanya kazi za jikoni? Na mhusika hizi kazi yuko wapi? Kwani ana yeye yuko wapi? Mke wangu yuko wapi kwani? Hadi unaanza kuosha vyombo, unaanza kuandaa mambo ya jikoni. Hili limeanza lini? Mbona haija kutokea? Yeye yuko wapi kwani? Na kwa nini anafanya hivi?
Ah, samahani, hii huwa ni kawaida yangu. Anapokuwepo yeye, lazima kazi ndogo ndogo nizifanye, na alishaniambia kama nisipofanya hivi, basi nahatarisha kazi yangu na mshahara wangu. Kazi yangu mimi sio kushika rungu tu, wakati kuna kazi ndogo ndogo zipo za kufanya. Kama ni usiku, naruhusiwa nishike rungu hadi nikeshe nalo hata linitie makovu, lakini kama ni mchana, inabidi nihangaike, kama kuna tuvyombo nituoshe, kuna ka ufagio nifagie, lakini sio mbaya bosi. Ah, lakini pia aliaga akasema kwamba anaenda sokoni mara moja, kuna vitu anaenda kuemea amevisahau. Hiyo mimi sasa nikaambiwa niangalie kakazi kepesi kepesi, nikaanza kuosha tu vyombo, nikabandika maji na tu kazi twingine. Bosi, samahani sana. Ah, ni hivyo tu bosi wangu.
Mwanamke mshenzi sana huyu, mjinga sana. Aya, potea hapa, ondoka. Naye atanikuta, atajua nitafanya. Ondoka hapa. Shenzi kabisa huyu mwanamke. Anawezaje kukuamrisha vitu vya kipumbavu kama hivi? Ngoja atanikuta. Ah, Aha, kumbe natoka na wewe unatoka, si ndio? Hivi unanichukuliaje kwanza? Unanichukuliaje? Sasa kati ya vitu ambavyo siwezi kuvivumilia ni ushenzi kama huu. Umeniweka gizani kwa muda mrefu sana. Sasa inatosha. Leo patachimbika. Leo naenda kufanya kitu ambacho jamii yote itanishangaa. Siwezi kuvumilia ushenzi kama huu. Siwezi kuvumilia kula makombo kiasi hiki mimi. Sitaki ushenzi kama huu. Kazini nishavurugwa, hakuna dawa ya mikopo, afu unaanza kuleta figisu figisu hapa nyumbani. Hivi unashindwaje kufanya kazi ndogo ndogo kama hizi hadi aanze kuzifanya mlinzi? Umekosa nini? Au una kazi gani? Una majukumu gani? Kwenda kumwona wewe mshenzi mwenzio? Katunzi ndio anakupumbaza kiasi hiki? Katunzi, si ndio? Ushenzi huu sasa leo nataka niukomeshe. Siwezi kuvumilia vitu vya kipumbavu kama hivi. Nataka nikufanyie tukio ambalo hutokaa ukalisahau. Unavyonichukulia mimi ni mjinga, sio mjinga kiasi hicho. Mimi ni mwelevu kuliko unavyowaza wewe. Utaniku.